ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Min asbabi nuzuli aluqubati, na miongoni mwa sababu za kuteremka adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye dunia, ashuhu, ni ubakhili, alladhi buliyat bihi kathiru minan nas, ubakhili ambao wamekwenda kupewa mtihani wengi miongoni mwa watu. Fahamalatuhum ala akhdhi alashiyai min ghairi hilliha, ikawapelekea ubakhili kwenda kuvamia na kuchukua vitu vya watu pasi na uhalali wa vitu vyenyewe. Ikawa mtu anakwenda kuchukua haki ya mtu ambayo si haki yake, anakwenda kuchukua mali ya mtu ambayo si haki yake. Ubakhili leo imefikia watu kwenda kuyafanya mambo kama haya. Wa man'i ma aujaba Allahu alaiha min alhuquq, na kuzuia yule mwenye kufanya ubakhili yale aliyoyawajibisha aliyoyalazimisha Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na haki mbalimbali. Wa haqiqatu shuhi, na uhakika wa ubakhili, tashawuqu nafsi ila ma harrama Allahu jalla wa ala wa manaa, ni kuwa na hamu nafsi ya mwanadamu, ni kuwa na pupa nafsi ya mwanadamu kwenda kuyafanya yale aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala na aliyoyakataza. Leo ubakhili umepelekea watu mambo kama hayo. Ubakhili umepelekea mpaka mtu kuona ubakhili hataki kuyafanya mema ambayo yatakwenda kumsaidia mbele ya Allah. Wacha ubakhili ya kwamba amekuja ombwa kitu kwa ajili ya Allah akakataa kukitoa, lakini ubakhili huu aliyokuwa nao unampelekea mpaka anainyima nafsi yake kuyafanya yale mazuri ambayo kesho yatakwenda kumtia peponi. Akawa anamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, la yubali, yeye habali, anaangalia, je, jambo hili lina maslahi na lina maslahi jambo kama hili nitakapolifanya nitapata kitu fulani, nitapata kitu. Wallahi, mbele ya Allah utakwenda ungua, utabaki jivu tu. Na adhabu ya Allah utakapoungua ukibaki jivu, Allah anakurudisha kama ulivyokuwa awali. Unaadhibiwa ili uionje adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yakna'u almar'u bima ahalla Allahu lahu, hawezi kukinai mtu kwa kile alichohalalishiwa na Mwenyezi Mungu, min mali, kutokamana na mali. Bakhili ukimwangalia hawezi kuridhika na ile mali aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila uchao bakhili anaangalia mali ambayo ni ya mwingine, ataichukua vipi, ataipata vipi, atainyang'anya vipi? Kila akikaa anaungua, anaumia, nitaipata vipi mali kama ile? Yuko tayari auwe, yuko tayari afitinishe, yuko tayari anyang'anye, yuko tayari afanye kila jambo ambalo anahisi litapelekea kukipata anachokitaka. Bakhili haridhiki alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Au nikahin au nasibi, bakhili hatosheki na mke wa halali, lazima angalie mwenzake aone kapata mke mzuri kuliko wa kwake, anataka kumnyakua, anataka kumuonja yukoje. Huyo ndiyo bakhili, wala haridhiki na fungu alilopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fayataadda ila ma harrama Allahu jalla wa ala, anakwenda kuyafanyia uadui na kuyafanya yale aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakad hadhara Allahu min ashuhi, na hakika ametahadharisha Mwenyezi Mungu kutokamana na ubakhili. Faqala, akasema, waman yuqa shuhha nafsihi, na yule ambaye kwamba atakwenda kuweka mbali ubakhili na nafsi yake, faulaika humul muflihuna, hao ndio waliofaulu. Yule ambaye nafsi yake ataiweka mbali na ubakhili, ubakhili wa kuto kufanya mambo ya kheri, ubakhili wa kwenda kuinyima nafsi yake kuyafanya ya kheri, yule ambaye atajiepusha na masala hayo, Faulaika humul muflihuna, hao ndio wale ambao kwamba waliofaulu. Hiyo ni Suratul Hashri aya nambari 9. Angalia watu walivyojiweka mbali na ubakhili. Angalia masahaba ridwanullahi alaihim walipoamua kutokuzinyima nafsi zao kufanya kheri, ni mambo gani walioyafanya? Chukua mfano kwa watu wa Madina ambao wanaoitwa Ansar, watu ambao walimpokea Mtume baada ya kufukuzwa Makka na watu wake ambao ni Makureish. Ansar walimpokea Mtume sallallahu alayhi wasallam, waliwapokea watu wa Makka ambao mali zao zilishikwa na kuzuiliwa. Mumeamua kumfata Muhammad, basi mtakwenda na nguo zenu mlizovaa tu, bali wengine wakazuia wake zao, yani wale mabinti walioolewa na wale waliomkubali Muhammad, ya kwamba kuanzia leo muache huyu aende akakutane na Muhammad Madina, wewe utabaki hapa hapa nyumbani, nitakuozesha kijana ambaye yuko kwenye mila yetu. Waangalieni watu wa Madina na mchukue huu ni mfano kwa wale ambao kwamba wana chuki, kwa wale ambao kwamba wana roho ambazo kwamba ni za korosho zimepinda. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, aliingia na Abu Bakarin radhiyallahu anhu na wengine wakafuata. Angalieni walipoingia ndani ya mji wa Madina, wale ambao waliokuwa na mashamba ya mitende mawili matatu, mtu anamshika mtu kutoka Makka ambaye sio kabila lake, ambaye sio rangi yake, anamchukua anamwambia njoo, nina mashamba mawili ya mitende. Anamtembeza la kwanza, umeliona? Anamtembeza la pili, umeliona? Nataka kwenye mashamba mawili haya uchague ni shamba gani ambalo umelipenda. Sio kwamba umchagulie wewe mwenyewe umwambie shamba hili naona litakufaa. Hapana. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanajitolea kwenye nafsi zao hata kama kile wanachokitoa wanakihitaji kwenye nafsi zao, lakini wamemwangalia Allah mbele, wameangalia kesho kuna pepo, dunia ina kazi gani? Hapana bwana, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Anamwambia chagua kwenye mashamba mawili haya, lipi umelipenda? Na akishalichagua anamwambia hilo ni lako milele, hakuna atakayekuuliza, sio mimi, si mwanangu, hakuna atakayekuuliza shamba hili, bali ni la kwako na la wanao. Bali inafikia hadi ya kwamba mtu ana wake wawili, ana wake watatu, anamchukua sahaba mwenzake, anamuonyesha mke wa kwanza, anamuonyesha mke wa pili, anamuonyesha mke wa tatu, anamwambia katika hawa watatu nani uliyempenda wewe ndugu yangu? Anamwambia huyo mdogo mdogo naona atanifaa. Anampa talaka, binti anakaa eda, akimaliza anaoa ni mke wake. Waislamu wa leo tunayaweza? Wacheni Mwenyezi Mungu awaambie radhiyallahu anhum wa radu anhu. Mwenyezi Mungu amewaridhia na wao wamemridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunacheza na imani, sisi tunacheza na Uislamu, sisi tunacheza na hisia ya kwamba sisi ni Waislamu wa kweli, kumbe ni Waislamu ambao ni wa uongo. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Anasema ittaqu shuha, uogopeni ubakhili. Kwa lugha nyingine, ubakhili ni choyo, ni mtu ambaye anataka apate yeye, mwingine asipate. Choyo. Ittaqu shuha, ogopeni ubakhili. Fa inna shuha, hakika ya ubakhili, ahlaka man kana qablakum, umewaangamiza waliokuwa kabla yenu nyinyi. Tunapashwa habari ummati Muhammad Ubakhili umewaangamiza umma ambao zimetangulia kabla ya ummati Muhammad. Hamalahum ala an safaku dimaahum. Angalia balaa, ubakhili umewapelekea mpaka kwenda kuzimwaga damu zao wenyewe. Watu wanapokonyana, mwenye nguvu anamla mnyonge. Kwa sababu gani? Ana aqwa min, mimi nina nguvu kuliko yeye. Limadha huwa aghna minni, kwa nini yeye ni tajiri kuliko mimi? Anakwenda kumwaga damu, anammaliza na kuichukua haki yake. Wastahallu maharimahum, ubakhili ukawapelekea kwenda kuhalalisha yale ya haramu walioharamishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa swali ambalo liko mbele yetu hapa, haya ni mambo yalifanywa na umma zilizopita. Je, ummati Muhammadi hatuna? Leo haujasikia jirani kamvamia jirani mwenzake kampokonya haki yake? Haujawahi kuyasikia hayo? Jirani amekwenda kuimwaga damu ya mwenzake. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya mali chache aliyokuwa nayo, kwa sababu ya heshima na hadhi aliyokuwa nayo, anakwenda kumnyang'anya hadhi na heshima aliyokuwa nayo kwa sababu ya maslahi yake ya kidunia. Fayadai annahu muslim, kisha mtu huyo anadai yeye ni Muislamu, na unamuona kwenye safu ya mbele, Allahu akbar, wa fi qalbihi ghillun wa hikdun, na katika moyo wake ana chuki, ana kinyongo na wenzake. Hal anta muslim, wewe Muislamu kweli? Wapenzi katika imani, hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Muslim kwa nambari 2578. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 102. Ikhwata al-iman, tunatakiwa tuyaogope madhambi haya, madhambi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha, tunatakiwa tuyaogope. Madhambi yako mengi sana, lakini yale madhambi ambayo kwamba unayajua kwamba haya ni madhambi, kaa nayo mbali, sio kwa ajili ya kuwaogopa watu, ni kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hautaki kuzini, sio kwa sababu wamuogopa mtu fulani akikuona unazini atakusema, bali unamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana hauzini. Usile riba ni kwa sababu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usifanye shirki ni kwa sababu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usidhulumu ni kwa sababu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena hakuna dhambi baya katika ulimwengu hii au ulimwengu huu ambalo Mwenyezi Mungu hakusamehi kwanza mpaka usamehewe na yule uliyemkosea kama dhulma. Tubia utoke sijida kama kibakuli cha mchuzi, Allah hakusamehi mpaka uamue uende kwa yule ambaye kwamba uliyemdhulumu. Kama ulimdhulumu pesa, kama ulimdhulumu heshima yake, ulimdhulumu haki yake, uende ukamuombe msamaha na aridhike amekusamehe, kisha rudi kwa Allah kaombe msamaha. La tadhlimanna walau kunta muqtadira fa inna dhulma yarji'u kubahu ila an-nadam. Usidhulumu hata kama una uwezo wa kudhulumu, usifanye hivyo. Fa inna dhulma yarji'u uqbahu ila an-nadam, hakika ya kudhulumu mwisho wake huwa ni majuto, unakuja kujuta. Kwa nini inakuwa hivyo? Tanamu ainaka wal madhlumu muntabi, macho yako yanalala na uliyomdhulumu yuko macho bwana, halali. Yad'u alaika wa ainu llahi lam tanam, anakuombea mabaya, maangamivu, maafa ya kupate, na jicho la Mungu alilali. La taakhudhuhu sinatun wala naum, Mwenyezi Mungu hapatwi na lepe la usingizi wala kulala. Tena yule ambaye kwamba aliyedhulumiwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni miongoni mwa wale watu watatu ambao lau wanainua mikono yao kwa Allah subhanahu Wa ta'ala, dua yao baina yao na Allah haina hijab, haina stara, inakwenda direct. Lakini leo sisi kuwanyang'anya wenzetu tunaona ni rahisi sana. Tena mtu anajisifu na kujipiga kifua kabisa, ataniweza mimi ndio mwenyewe bwana, aulize mimi ni nani kweli? Lakini umesahau kama kuna mfalme wa wafalme, Malikul Muluk, man huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yupo Sheikh, Allah yupo. Kama hatokulipa hapa duniani unayedhulumiwa, fanya subra, Allah atakwenda kukulipa kesho akhira, na malipo yako ni pepo. Usikae ukalalamika, usikae ukahuzunika, ukapoteza ujira na thawabu zako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaa chini, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wapenzi katika imani, tujilindeni kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kutokamana na maasi ambayo kwamba aliyoyaharamisha, na kutokamana na hasira zake Allah subhanahu wa ta'ala, na kutokamana na adhabu yake ambayo ni nzito Allah subhanahu wa ta'ala.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.